Anasema qul, ya Muhammad, sema kuambia viumbe, lau kana albahru midadan likalimati rabbi, lau kama itakuwa bahari ndio wino unaotumika kuandika maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul law kana albahru, sema Muhammad kuambia, laiti kama itakuwa bahari ndio wino wa kuandikia maneno ya Allah ya Mola wangu, lanafida albahru, basi hakika bahari ingemalizika, kabla an tanfada, kabla ya kumalizika, kalimatu rabbi, maneno ya Mola wangu mlezi. Bahari yote ingemalizika kabla ya kumalizika maneno ya Mola wangu. Walau jiina, hata kama sisi tutaleta bimithili, mfano wa bahari hiyo, madada, wino kwa wingi sana, mfano wake tukaleta bahari nyingine, basi bado bahari zote zitamalizika, lakini bado maneno ya Allah yako pale pale. Waman asdaqu min Allahi qila, hivyo ni nani aliyekuwa mkweli kuliko Allah subhanahu wa ta'ala? Nani mkweli kuliko Allah tabaraka wa taala? Bila shaka Allah ni mkweli kuliko chochote, hakuna mkweli ila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tukisafiri kutoka Unguja tuelekea Pemba, tumepanda wakati huo boti yaitwa Sepide. Boti ilikuwa na spidi kali sana, fika mkondo wa Nungwi, kina kirefu na pahala parefu kiasi. Ndio sehemu ambayo mara nyingi sana hata uwe bingwa kiasi gani, basi ukiona wewe bahari pale haijakuchezea, basi wewe kwa bahari mzoefu sana, ushasafiri sana. Kwa watu wa kawaida tu lazima utaona junjulai katika maeneo hayo. Sasa kufika pale, mazungumzo tukizungumza, ikanukuliwa aya hii, kul law kana albahru midadan likalimati rabbi. Tunavyoona bahari na wimbi lilivyo, eneo ambalo tunaona tukiangalia hivi hatuoni zaidi ya maji, nyuma maji, yani we kila kona maji, huoni chochote zaidi ya tena wimbi la maji. Haya maji haya unaambiwa lau kama ingekuwa bahari ndo wino kuandikia maneno ya Allah, basi tungeandikia bahari hiyo ingemalizika, halafu lete na nyingine mfano wake na nyingine mfano wake, yani madada, yani lete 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 kwa wingi, lete hii, lete nyingine, lete nyingine, wewe ongeza tu, basi bado bahari zote zingetindika, maneno ya Allah hayamaliziki. Muislamu anajifunza kitu gani hapa? Tunatazama ile bahari na maji yalivyo, halafu nasema yote maji yote yatakwisha yote, lakini bado maneno ya Allah hayajamalizika. Yani hii lugha tunaambiwa tuelewe, Waislamu, tuelewe utukufu wa hii Qur'ani, lakini tuelewe kina na uwezo mkubwa wa maarifa na ilmu ya Allah ambayo haipimiki. Ndio ufikie kiwango hicho, ndio ukaelezwa kwa lugha hii ambayo wewe unaweza ukafahamu. Aya nyingine ambayo inasherehesha aya hii ifahamike vizuri, anasema walau annama fil ardi min shajaratin aqlam, ikiwa katika ardhi miti yote ndio kalamu, miti yote ndio kalamu. Wal bahru yamudduhu min ba'di sab'atun abhurin, na bahari baada ya hiyo bahari zinakuja bahari nyingine saba. Tutumie kalamu hizo kwa ndo miti na bahari saba zije. Ma nafidatu kalimatullah, basi bado maneno ya Allah singemalizika. Kalamu ndo miti yote, bahari nyingine saba zije, bado maneno ya Allah hayatomalizika, tabakia vile vile. Inna Allaha azizun hakim, Allah ni aziz, ni mwenye nguvu, nguvu zake hazipimiki, haziwezekani kwa kiumbe wa aina yote. Lakini hakimu hafanyi tu nguvu kwa ubabe kama walivyo watu wengine au viumbe wengine, la, ana busara katika maamuzi kwa nguvu zake zilizokuwa nazo ambazo hazipimiki. Huyo ndo Allah tabaraka wa taala. Kwa leo wewe wala ujia bimithili albahri akhar wa akhar, bahari ije nyingine na nyingine na nyingine zije ziletwe, tutumie kuandika, basi kadhalika maneno ya Allah, lam tanfad kalimatullah, maneno ya Allah hayawezi kumalizika, Hadha dalilun ala kathrati kalimati llah, hii dalili wazi kwamba maneno ya Allah ni mengi sana. Wa sa'ati ilmi llahi wa hikmati wa asrarihi, na hii inaonyesha wazi kwamba upeo, kina kikubwa cha maarifa cha ilmu ya Allah na hikma yake na asrari zake ni nyingi sana, hatudiriki wanadamu, unachokipata ni sehemu ndogo sana. Bihaithu la tandabituha la tudabituha aqlamu wala alkutubu, kalamu hazikudhibiti wala vitabu haziwezi. Inasimuliwa Yahudi mmoja anaitwa Hubayy ibn Akhtabi al-Yahudi. Huyu alisema kwamba wenzetu wanasoma kitabu chetu na wanasoma hawana lengo la kutaka kusoma kuongoka, wanasoma kwa lengo la kutaka kukubamiza wewe, kutoe kwenye haki uende kwa wao. Ndio sifa yao. Wanatumia maneno, wanatumia haki, lakini kwa wanakusudia batil, wakutoe wewe huko. Kwa hiyo huyu Yahudi huyu alichukua aya hii na hii akasema, mbona mnatuzonga nyinyi haya maneno ya huyu Mungu, mbona vipi? Kwamba kuna aya inasema katika Suratul Bakara, waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira. Bakara anazungumza hivyo, atakayepewa hikma, maarifa makubwa hayo, faqad utiya khairan kathira, huyu kapewa khairi nyingi sana. Anasema mna aya hiyo, nadhani Suratul Bakara sura hii, thumma taqrauna, kisha mnasoma aya nyingine, wama utitum min alilmi ila qalila, nyinyi hamkupewa elimu isipokuwa mmepewa kidogo sana, kidogo tumepewa nyinyi. Sasa huku waman utiya waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira, na huku wama utitum min alilmi ila qalila. Mbona hizi aya zinagongana, hii na hii zinagongana? Ndiyo ikateremka hii aya tunayosoma, qul law kana albahru midadan likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada, kuonesha hicho ambacho nyinyi mnacho ndio umepewa kheri nyingi, lakini hicho mlichokuwa nacho nyinyi ni kidogo sana, ni sawa sawa na kuchukua toni kwenye bahari ukapewa wewe. Ndio hivyo, ndio hiyo kalil, yani umetolewa toni kwenye bahari ukapewa wewe, bahari yote imebakia. Ndio hicho ambacho nyinyi mnacho, elimu ambayo mwanadamu kapewa nayo, kafanya hichi, kafumbua hichi, kaleta hichi, kafanya hivi, hiyo ni sawa na kama toni kwenye bahari kachukua tungiduchu ndio kapewa yeye, kilichobakia chote ndio hicho, ni mfano wake huo. Karudi matawi ya chini. Huyu ndo Allah subhanahu wa ta'ala, na haya ndo maneno yake, na huu ndo ubainifu wake kutubaini sisi waja wake. Namuomba Allah tabaraka wa taala atupe yakini ya hii Qur'ani kabla ya kufa kwetu, na mwisho wa siku tukitakapokufa na yakini atuthibitishie malipo haya ya dhati ya kweli ambayo Qur'ani imeeleza huko siku ambayo itomfaa mtu mali yake wala watoto wake. Ndugu zangu na tukufu Waislamu, tufike hapa leo, tutamalizia tena kwa sababu na lengo baada ya kumaliza nifanye conclusion ya sura hii. Kwa hivyo darasa ijayo tutamalizia aya zibakia mbili na mwisho tutafanya conclusion ya sura hii insha Allah taala. Kwa hiyo tufike hapa. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.